Uhali gani mpendwa mfuatiliaji wa masomo yangu ya kila siku katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter katika kurasa zangu za Dr. Boaz Mkumbo MD. Napenda nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika kongamano la aina yake Mama's Food Fair 2017. Kongamano hili lina kauli mbiu afya familia, mwanamke shika hatamu. Afya njema iko jikoni. Na kwa nini tunamlenga mwanamke? Tunamlenga mwanamke kwa sababu nimeona maajabu makubwa sana pale unapobadilisha fikra na mtizamo hasi kuhusu magonjwa na vyakula na menendo ya maisha kwa mama, jinsi gani mama analeta mabadiliko makubwa sana katika afya ya familia. Kumbuka kongamano hili halimuhusishi mama peke yake. Pia tutakuwa na baba, tutakuwa na mama, tutakuwa na watoto, tutakuwa na ndugu jamaa na marafiki mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Nashukuru sana watu mbalimbali kutoka katika mikoa ya mbali kabisa. Wengine wanapiga simu kutoka Ifakara, wengine wanapiga simu kutoka Dodoma, wengine wanapiga simu kutoka Mwanza, wanahudhuria kongamano hili. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, karibuni sana Mama's Food Fair 2017, ni mwanzo mzuri sana. Nitapata muda wa kuongea na baadhi ya watu waliotimiza malengo yao kupitia programu yetu ya The Healthy Eating Academy. Namna gani wanafurahia maisha ndani ya The Healthy Eating Academy bila kujinyima, bila kupigana mieleka na njaa, bila kuhangaika na dozi kubwa ya dawa. Hii inawezekana kabisa ndani ya The Healthy Eating Academy. Naongea naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Okay, ndugu mfuatiliaji wa Mama's Food Fair 2017, leo tunakuletea tena mahojiano, yani key speakers katika kongamano hili, katika tamasha hili la Mama's Food Fair. Tuko hewani na Bwana Nkwabi Sabasaba. Huyu ni daktari na mwanasaikolojia na pia ni mwelimishaji mkubwa sana. Amekuwa akielimisha jamii namna gani inaweza ikajiepusha na matatizo mbalimbali ya akili. Bwana Nkwabi Sabasaba, karibu sana.
Nakushukuru sana Dr. Boaz kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako mahususi kabisa.
Okay. Bwana Nkwabi Sabasaba, tuna tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 7 mwezi wa 10 2017 hapo Ubungo Plaza. Umejisikiaje kuwa mmoja kati ya wazungumzaji wakuu katika tamasha hili?
Ya, sehemu kubwa ya matatizo ya binadamu yanatokana na jinsi tunavyofikiri, tunavyowaza kuzungukwa na mazingira tuliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Watu wanaweza wakawa wanakimbilia kwamba chanzo cha matatizo yawe ya kiafya, ya kimahusiano, kwamba labda yako nje ya mazingira yao au kuna mtu fulani ameyasababisha, wakati ukweli ni kwamba matatizo yote tuliyokuwa nayo sisi yanatokana na jinsi tunavyowaza. Kwa hiyo niliona kwamba ni muhimu sasa kuweza kutoa mafundisho haya miongoni mwa jamii ili waweze kujua, kujitambua kwa ujumla wake.
Okay.
Kuna vitu vinatufupishia maisha yetu, namna tunavyochagua tule nini, tuache nini, hiyo inaweza ikatufanya tuishi muda mrefu au tuishi muda mfupi.
Ndio.
Na namna tunavyowaza kwamba hicho tukile inaweza ikatutengenezea tabia, na tabia zikawa zimekomaa, na mwisho wa siku tukawa tunatekeleza hayo ambayo tunatumwa na fikra zetu. Kwa hiyo unakuta sasa tunapata athari za kimawazo, athari zinazotokana na vitu tunavyovitumia.
Bwana Nkwabi Sabasaba, unaweza ukagusia mada ambazo unatamani siku hiyo watu watakaohudhuria siku hiyo wapate kujifunza kitu ambacho kitakuwa na matunda makubwa katika maisha yao.
Ya mada ambazo ninafikiria kwamba zitawafaa watu na ndizo ambazo zimekuwa changamoto kubwa
Ndio.
kwa watu ni pamoja na kuna tafiti zinakubaliana kabisa, zinaafikiana kwamba 80% na kwa sasa 80% mpaka 90% ya magonjwa yote ambayo binadamu anayo unaweza ukawa ni ugonjwa wa kuambukizwa, unaweza ukawa ni ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo na kadhalika.
Ndio. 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 Ndio.
Yote haya na mengine mengi yanatokana na msongo wa mawazo na mwili.
Ndio. Ndio.
Tumekuta watu wananenepeana kupita kiwango, lakini tumekuta watu wameondokewa na hamu ya kufanya kafanya kazi zao, anakuwa mzembe, mwili hauna nguvu, na nyakati nyingine wanadanganyika labda kuna nguvu za ziada.
Ndio.
Kumbe kwa namna ya pekee ni namna alivyochagua kuishi, na hakuna shule ambayo inamfundisha mtu achague namna ya kuishi.
Okay.
Matokeo yake anachagua tu. Sisi wote ni wageni duniani. Kwa tunakuta vitu vingi tunashindwa, tunachagua tu haraka haraka jinsi tunavyojua sisi, lakini kwa tamaa ya macho unaona kitu fulani kama kinafaa, lakini kumbe kinakuja kudhuru maisha yako. Kwa hiyo asilimia kubwa ya magonjwa sasa yanatokana na jinsi tulivyoathirika katika kuwaza, kwa jinsi ya kuwa na wasiwasi na hofu ya maisha.
Okay, huwa unasema huwa kuna usemi mmoja unaotumia unasema kwamba msongo wa mawazo unaleta majeraha zaidi ya majeraha yatokanayo na kupigwa. Huwa unamaanisha nini?
Tunasema kwamba majeraha ya mawazo yanaumiza zaidi kuliko majeraha ya mwili. Ni aheri uvunjike mguu kuliko kuvunjika moyo.
Okay.
Mara nyingi mtu aliyevunjika mguu humchukua takriban wiki 6 anapona, lakini ukivunjika moyo, ukikwazwa, ukiwa na hofu, ukiwa na wasiwasi, ukiwa na hasira, ukiwa na upweke kwa mfano kwamba unaishi na mwenza lakini ni kama hamko sawa, unasema kwamba bado wewe ni mpweke, unasema hapo umejeruhika kimawazo, na majeraha haya ni vigumu sana kupona.
Okay. Okay. Hapo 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 hapo, hebu tutakuja tujifunze namna ya kuyatibu hayo majeraha.
Na haya mara nyingi tutaangalia namna ya kutibu majeraha ya kimawazo ambayo yanachukua muda sana, na ndiyo mwisho wa siku yanaathiri hata kinga za miili yetu.
Nimeipenda hiyo.
Ndio.
Kuna tatizo sasa hivi janga mwanasaikolojia la watoto wetu katika malezi mema. Watoto wetu tunawalea namna ya kuogopa pombe, ya kuogopa sigara. Mtoto akipewa sigara shuleni lazima aje aseme mama nimepewa sigara kule. Akipewa pombe lazima aseme mama nimepewa pombe kule. Lakini akipewa sukari mtoto haji kusema. Hii perception inatoka wapi mpaka watoto wetu tunashindwa kuwalea vizuri? Na tufanye nini tuweze kuwanusuru watoto wetu sasa hivi? Tumeona sasa hivi mashule yamekuwa ni madampo sasa hivi ya vyakula hivi vilivyosheheni sukari. Mtoto anaulizwa swali, anakimbiziwa biskuti, mtoto anafanya hivi. Wewe kama mwanasaikolojia, hiyo siku hiyo utatufundisha nini kuweza kuinusuru jamii hii?
Kwanza tuna bado na ile colonial mentalism au colonial mentality kwamba wewe kila chakula cha Kiafrika utaonekana mshamba.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kila chakula chenye sukari sukari kilichokaangwa kutoka kwenye kiwanda kinakuwa ni cha maana sana kwako. Kumbe hicho chakula kwa undani wake ni kwamba kinaweza kikakuathiri kiafya. Sasa tumeacha chakula tunachokula ambacho pengine ni direct kutoka shambani. Tunakula chakula ambacho kimetokea kiwandani, kimeongezwa kemikali na sukari nyingi, eti kwamba tukila sasa hiyo tutaonekana mtu amechukua soda, naomba unipe soda pale. Au ukisema nipe juisi kwenye glasi, anaona kuna tofauti ya kutopata heshima kuliko angeagiza soda. Soda unaonekana wewe ni mtu ni tajiri, ni mtu ambaye unakwenda na muda.
Okay. Okay.
Sasa hii mentality ndio imetulidi kwenda kutumia sasa sukari kwa wingi, na mwisho wa siku tunaona vitu vitamu vyote ndivyo vyakula muhimu kwa mtu. Kwa hiyo wazazi na jamii kwa ujumla, tumezungukwa na vyakula hivi, na kwa sababu na sisi tunaamini kwamba vimetengenezwa, maanake viwanda vingi vilianza Ulaya.
Okay. Okay. Okay.
Vilianza Ulaya. Kwa hiyo tunadhani kwamba sisi hatukuwa na uwezo wa kuwa na viwanda.
Tulikuwa tunakula vyakula asili.
Kwa hiyo vitu vyote vinavyotengenezwa kutoka kiwandani tunadhani kwamba hivi vinaendana na wakati, bila kujali kwamba vinaweza kuwa na athari zipi kwa mtumiaji.
Okay, Bwana Nkwabi Sabasaba, kuna tatizo sasa hivi la kuhusu mazoezi. Kuna mkanganyiko kati ya mazoezi yanaweza yakatumika kupunguza stresi.
Ndio.
Sasa watu leo hii hasa katika Dar es Salaam, jiji hili ni jiji lenye misukosuko ya hapa na pale, iwe ni mtu mwenye usafiri binafsi, iwe ni mtu ambaye unasafiri katika usafiri huu wa umma, lakini imekuwa ni changamoto sasa utoke kazini kule posta, ufike nyumbani saa 1, uende jimu, ufanyeje? Wewe unafikiri hii ni njia sahihi ya kupoza mwili baada ya mihangaiko ya muda mrefu, ni kwenda jimu hizi ambazo zina miziki, au ni kuna njia nyingine ambayo wewe kama mwanasaikolojia unaweza kumshauri mtu akaweza kupoza mwili wake ukaanza upya?
Kwanza kwa ujumla tu miili yetu na akili zetu huwa zinabeba mizigo. Bahati mbaya mizigo ambayo miili inaweza ikabeba tunaifahamu vizuri, lakini mizigo ambayo akili yetu inaweza ikabeba hatuitambui.
Okay. Okay.
Na mizigo unaobeba mwili wetu, kwa mfano unaweza ukabeba ndoo ya maji, huo ni mzigo umebebwa na mwili. Unaweza ukabeba matofali, lakini pia akili zetu zinabeba mizigo, na mizigo hii inakuwa kwenye mfumo wa stress, inakuwa kwenye mfumo wa msongo wa mawazo.
Okay.
Sasa umebeba matofali ya kwenye ubongo, matofali ambayo tuseme sasa matofali, tumesema stress au msongo ni mzigo. Umebeba mzigo kwenye akili yako, alafu enda kufanya mazoezi wakati una harakati zozote za kuondoa haya matofali kwenye ubongo. Kwa hiyo utafanya mazoezi lakini bado matofali kwenye ubongo yapo, na unajiongezea mzigo zaidi, kwa sababu unafanya mazoezi kwenye mwili wakati stress iko kiwango cha juu.
Okay.
Lakini kumbe kazi kubwa ilikuwa ni kuyashusha yale matofali kutoka kwenye ubongo ili ubongo ubaki free, ubaki hauna mzigo.
Okay.
Ukishaushusha mzigo kwenye ubongo, mwili nao unabaki huru, na unaweza ukaona hata afya inarejea.
Okay.
Kuna ukweli kwamba msongo unafanana na matofali.
Okay.
Ukiyachukua matofali ukayatupia kwenye dimbwi lililojaa maji, yale maji yanasambaa yote,
Okay. Okay.
na ukiyaondoa yale matofali, maji yanarudi tena. Kwa hiyo maji ni nini?
Okay.
Maji ni kinga ya mwili.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa na matofali kwenye ubongo, kinga ya mwili inasambaa. Kwa hiyo wageni wakija ambao ni magonjwa, wanapata kwa urahisi sana kukushambulia.
Ehe. Okay.
Ukiyaondoa hayo matofali kwenye ubongo, kinga inarudi, kama ulivyoondoa mawe au matofali kwenye maji, maji yalirudi.
Safi sana.
Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Sasa watu wengi hawashughuliki kuondoa yale matofali kwenye akili zao au kwenye mawazo yao.
Tufanye nini sasa ili tuweze kuondoa? Hebu unaweza ukasema kwamba vitu gani ambavyo utavifundisha ambavyo vitatusaidia kutua kwanza matofali hayo?
Zipo njia nyingi sana. Mojawapo ni kumsamehe mke wako au mwanaume wako kama mmegombana, unamsamehe.
Okay. Okay.
Ukimsamehe, kwa mfano watu wote waliowasamehe wenza wao walipopimwa kiwango cha homoni ya cortisol ilikuwa imeonekana ndogo sana kuliko wale watu ambao waliendelea kuwa na hasira kali sana kwa wenza wao.
Okay, kusamehe.
Njia nyingine ni kufanya meditation, unafanya tahajudi. Tahajudi maana yake kuondoa mizigo yote.
Tahajudi.
Unaacha kufikiria, yaani kufikiria kwako kunakuwa zero.
Okay. Okay.
Ukishakuwa zero, tunasema kwamba tayari ina maana akili sasa haina mawazo, imeondolewa mawazo yote, imebaki yenyewe.
Unatakiwa uje utufundishe namna ya kufanya akili ifikirie zero.
Ndio.
Katika wakati mgumu kama huu.
Na hiyo tutaifundisha vizuri sana namna kufanya tahajudi, kufanya ubongo unakuwa zero free weight, yani unakuwa na uzito sifuri, yani unabaki wenyewe tu, hauna matofali.
Okay. Ehe. Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Na kuna mazoezi gani mengine ambayo unaweza kuongeza hapa? Kuna mazoezi gani mengine ambayo unaweza kuongeza labda ambayo yanatuliza ubongo tofauti na hayo ambayo umesema tahajudi?
Ya mazoezi mengine ni Tunatakiwa kusikiliza miziki. Miziki mara nyingi huongeza ile hisia na kuipandisha juu, yani inakuwa hisia ambayo unajisikia vizuri. Kuna mgonjwa mmoja ambaye alikuwa yuko mahututi sana, alipoambiwa na daktari wake kwamba unapenda mziki gani nikuletee, akaletewa mziki wa zamani kabisa ambao aliuchagua yeye mwenyewe. Ulipochezwa ndani ya dakika 30, yule mgonjwa ambaye alikuwa hawezi kuinuka akainuka akaanza kuchezesha kichwa, na hapo akaanza kupata nafuu, kwa maana kwamba yale matofali yaliondolewa na huo mziki.
Okay. Bwana Nkwabi Sabasaba.
Kwa hiyo unatafuta mziki wa dini wowote ule ambao unaupenda, unaweza ukatafuta comedy ambazo unaweza ukacheka, ukawa happy kwa wakati huo, inaweza ikakusaidia sana kuondokana na msongo.
Yes. Asante Bwana Nkwabi Sabasaba, nadhani mtu amepata highlights chache ambazo utazizungumzia. Mungu akubariki sana, na natamani kabisa siku hiyo hakuna mtu atakayekosa. Unaweza ukauaga kwa maneno yapi kwa dakika moja?
Mimi ni washauri kwamba watu wanatakiwa kuhudhuria semina kama hizi.
Ndio.
Nakumbuka Rais Bush kipindi kile bado rais wa Marekani pamoja na Laura Bush walikuwa wanapenda sana kuhudhuria semina za Dr.
Ndio.
Patrick Bass ambaye zilikuwa zinafanyika pale Mississippi. Alikuwa anapenda sana kwenda kujifunza mambo haya ya kisaikolojia na afya, ambayo yaliwasaidia sana hata kipindi hicho akiwa rais.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwamba watu wasione elimu hii ni muhimu, inaweza kukufanya ufanikiwe sana katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu inawezekana upo pale maisha yako yako nyuma kwa sababu kuna kuta ziko kwenye ubongo. Kuta hizi zinakuzuia usisonge mbele. Kwa sababu adui yangu wa kwanza ni mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Unapojiwekea vizingiti vya kuogopa, hofu, wasiwasi, tayari hapo najiwekea vizingiti vya kuyafikia mafanikio yangu.
Bwana Nkwabi Sabasaba, Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana Dr. Boaz.
Asante. Huyo alikuwa ni Dr. Nkwabi Sabasaba, ni mmojawapo ya wazungumzaji katika Mama's Food Fair 2017, tamasha la kipekee kabisa litakalofanyika tarehe 7 mwezi wa 10 2017 Ubungo Plaza. Hakikisha unajipatia tiketi yako kwa shilingi 15,000 tu. Tiketi hizi zinapatikana ofisi za The Healthy Eating. Tuko hewani na dada Saida Kasim, mmojawapo ya waandaaji wa tamasha la Mama's Food Fair ambalo litafanyika Ubungo Plaza tarehe 7 mwezi wa 10 2017. Kama hujapata tiketi yako, ninakuomba sasa sikiliza kwa makini makusudio ya Mama's Food Fair. Huyu ni mwanzilishi au huyu ndiye aliye coordinate zoezi zima la kufikishwa kwa Mama's Food Fair kufanyika hiyo tarehe 7 mwezi wa 10. Karibu sana dada Saida Kasim.
Asante sana Dr. Boaz Mkumbo.
Okay. Dada Saida Kasim, nini maana ya Mama's Food Fair? Watu wengine hawaelewi nini maana ya Mama's Food Fair.
Mama's Food Fair ni tamasha ambalo litajumuisha familia kwa ujumla. Mtu asije akaiona mama kama mama, nafikiri ni masuala ya wakina mama. Hapana, tumeita Mama's Food Fair kwa sababu mwanamke ndo muhimili wa familia na ndo muhimili wa jikoni, na kwa maana ya kwamba tunataka mabadiliko yatoke jikoni, mabadiliko yatoke kwenye vyakula ili watu waweze kupona.
Kwa hiyo dada Saida, unataka kuniambia kwamba hili kongamano linawahusu pia wanaume?
Kongamano ni la familia, yani la wababa, la wamama na watoto kwa ujumla, kwa sababu tunakwenda kuangalia ni jinsi gani tutaweza kubadilisha mfumo wa maisha yetu hasa kwenye vyakula, ili watu waweze kuishi maisha ambayo hayatawapelekea kwenye vidonge sana, kwa sababu kama unavyoelewa magonjwa mengi sana yanatokana kwenye mfumo wa chakula.
Nini ujumbe uliobebwa katika tamasha hili la Mama's Food Fair 2017?
Ujumbe unasema afya ya familia mwanamke shika hatamu, yaani kwamba afya ya familia mwanamke shika hatamu.
Okay. Tungependa kujua Mama's Food Fair, nikitaka kuhudhuria na familia yangu yote, nahitaji kulipa gharama gani ili niweze kuhudhuria? Je, natakiwa nichukue tiketi ya mtu mmoja mmoja au natakiwa nifanye nini? Na tiketi ni shilingi ngapi?
Na hivi kweli tiketi hizi zinaweza kukava vitu gani vingine ambavyo mtu anaweza akafaidika siku hiyo ya tamasha?
Okay. Kwa mtu mmoja ndio maana tumefanya kiingilio ni kidogo sana, kidogo mno, ili kila mtu aweze kuhudhuria na familia yake.
Okay.
Kwa watu wamezoea kuona matamasha yanalipa 60,000, yanalipa 100,000, lakini sisi tumefanya 15,000 ili kila mtu aweze kubeba na familia. Kwa hivyo mtu atalipa 15,000, lakini kama ni familia watasema sisi ni wanafamilia, kwa hiyo watatengewa meza yao ya familia.
Okay.
Kwa mtu mmoja 15,000. Kwa hiyo ukiwa na watu 10, ina maana utapata 150,000 kwa watu 10, familia yako wote mnaweza mkakaa kwenye meza moja. Lakini
Wanakaa kwenye meza moja.
watakaa kwenye meza moja. So, tunataka familia.
Okay.
Kwa hivyo ndio.
Ningependa kujua pia Mama's Food Fair itafanyika tarehe 7 mwezi wa 10 2017. Je, nini dhamira yako katika jamii?
Ndio.
Je, hili tamasha litakuwa ni endelevu au ni tamasha la hiyo tu siku?
Hapana, hili tamasha litakuwa endelevu kwa sababu tunachotaka ni watu kubadilisha mfumo wa maisha ili kuepukana na magonjwa ambayo yanatokana na lifestyle. Kwa hivyo ni tamasha ambalo litakuwa likifanyika mara kwa mara. Tunataka tuone mabadiliko, kwa sababu sisi tumeona mabadiliko kwetu, tumeona mabadiliko kwenye familia zetu, tumeona mabadiliko kwenye jamii inayotuzunguka ambao tumekuwa tukiwashirikisha hili. Tukaona kwa nini tusifikishe na wengine, angalau hii elimu isambae mbali zaidi. Kwa hiyo ni tamasha ambalo mimi na wenzangu tunaona kwamba linatakiwa liwe endelevu, kwa hiyo litakuwa endelevu.
Naona kama kuna fumbo, dada Saida, umesema kwamba unabadilisha maisha halafu pia unapata mabadiliko. Sasa tunataka tujue ni nyanja zipi ambazo natakiwa nizijue kwamba siku hiyo nikija nitafundishwa namna ya kubadilika na nitapata matunda kama hayo unayoyasimulia.
Ndio.
Ni nyanja zipi?
Mabadiliko ni makubwa, mabadiliko ni makubwa kwenye nyanja ya afya kiukweli. Na mimi
Ni kwenye nini? Ni kwenye nini? Ni kwenye watu
kwenye maradhi kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, maradhi yote ukiacha maambukizi yanatoka jikoni. Huo ndio ukweli.
Okay.
Ukiacha maradhi ya maambukizi yote yanatoka jikoni.
Tunakula vibaya.
Tunakula vibaya. Sasa kwa nini tusijifunze jinsi gani tunaweza kula vizuri tukaepukana na haya? Kinga ni bora kuliko tiba. Ukiugua ndio unaweza ukajitibu, lakini kama unaweza kujikinga bila gharama, kwa nini usubiri gharama za kwenda kujitibu?
Okay.
Kwa hivyo mimi nachosema tu kwamba watu wahudhurie, hawatasikitika, kwa sababu sisi hatukusikitika mpaka tumefikia jukumu la kuona kwamba sasa tunataka tushirikishe wenzetu katika baraka hii.
Okay. Wewe unaonekana ni mama pekee ambaye umeguswa na kitu hiki mpaka ukaamua uwasaidie na watu wengine waweze kuguswa. Wewe unadhani au una neno gani kwa wakina mama wengine kama wewe? Wewe unawashauri nini wakina mama wengine? Kwa sababu wewe umeguswa wewe, lakini unataka na mtu mwingine abadilike hata bila faida yoyote. Nini ambacho kinakugusa na nini ushauri kwa kina mama wengine kama wewe, walezi wa familia kama wewe?
Mimi nachoomba kina mama kwanza wafike kwenye tamasha, wajifunze watakachojifunza, kwa sababu kwa nini mimi nazungumzia mwanamke zaidi?
Ndio. Ndio.
Mwanamke ndo anaguswa na kila kitu kwenye familia.
Ndio.
Unapozungumzia afya ya familia inamgusa mwanamke moja kwa moja.
Ndio.
Akiugua baba inakugusa mama, akiugua mtoto itakugusa mama, akiugua mfanyakazi wa ndani wa nje, yani yoyote akiugua mama itakugusa moja kwa moja. Na ili mwanamke uweze kupata muda wa kufanya majukumu yako mengine ya kifamilia na ya kimaisha, lazima familia ibaki salama. Kwa hivyo ningeomba tuje kwa wingi, hasa kina mama wenzangu, tuje tujifunze. Mimi nimeguswa kwa sababu nitakuwa shuhuda siku hiyo, niliguswa. Nilikuwa hata utendaji wangu wa kazi ulikuwa unasuasua kwa sababu mimi nikiumwa nimelala. Mume wangu hapana matatizo ambayo ni endelevu. Kila siku tuko hospitali, kila siku mume wangu kalala ndani. Naona kilala ndani na mimi lazima niwepo nyumbani. Lakini kuingia katika programu hii tu nimeona hata utendaji wangu wa kazi, ufanisi umekuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
Okay. Kwa hiyo ninachoona hapa ni kwamba lishe mbovu huwa inaanzia jikoni na inaenda kumharibu mtu kiafya, inamharibu mtu kiuchumi, inamletea umaskini.
Kwa 100%, kwa 100%.
Ningependa niseme kwamba asante sana kwa machache ambayo umetusimulia na ambayo umetuambia. Nini neno lako mmoja kwa mtu yeyote ambaye atapenda ahudhurie siku hiyo? Kumbuka pia kuna changamoto la wanaume wengi kutoshiriki katika tendo zima la lishe njema, kwa sababu unajua mwanamke anapoona familia inasuasua, inaumwaumwa, pesa nyingi zinaelekezwa kwenye kutibia magonjwa, wanawake ndo wengi ni wepesi sana. Na naweza nikachukulia mfano mimi katika programu yangu, 85% ya wale wanaoipata huduma kutoka kwangu ni wanawake, asilimia ndogo sana ni wanaume. Na mwanaume akijitambua anakuwa ana mchango katika familia kuweka. Wewe ulipata ugumu gani katika kumbadilisha mume wako, na je, unaweza pia kuwabadilisha waume wa wengine ambao wakina mama wengine wanapata utata kuwabadilisha katika masuala zima ya vyakula?
Ndio maana tulilipa ujumbe wa Mama's Food Fair, kwa sababu mimi nimechukua mfano wangu mimi. Niliingia mimi kwenye program, haikuwa kazi rahisi kumbadilisha mume wangu kuingia kwenye hiyo program, lakini alipoingia ndio amekuwa msimamizi wa kwanza kwenye hiyo program. Kwa hivyo watakapokuja, kitu kikubwa tu ni elimu. Yaani hata kina baba wakifika pale, elimu atakayoipata yeye mwenyewe atabadilisha mfumo wake bila hata kusukumwa na mama. Kikubwa ni elimu, ni jinsi gani hiyo elimu inamfikia, na matunda watayaona. Na tutakuwa na vitu mbalimbali siku hiyo, tutakuwa na watu mbalimbali, tutakuwa na wafundishaji mbalimbali wa masuala ya afya, masuala ya saikolojia.
Okay.
Tutakuwa na chakula cha mchana, tutakuwa na Nyota Waziri ambaye atatutumbuiza pale.
Okay.
Kutakuwa yaani ni kama siku ambayo unatenga siku ambayo ni unapata mafunzo, lakini pia ni siku ambayo pia utakuwa unafurahi na familia.
Asante sana. Mungu akubariki sana kwa mchango wako huu mkubwa katika jamii.
Amina, amina, amina. Nakutakia kazi nzuri.
Haya. Huyo alikuwa ni dada Saida Kasim, ni mtu ambaye ameguswa sana na mabadiliko makubwa ya kiafya, ya kiuchumi katika familia yake. Anakuambia jinsi gani magonjwa yalivyokuwa yanamsumbua katika familia yake yalipelekea mpaka ye mwenyewe akashindwa kushiriki katika mambo mbalimbali yanayoongeza kipato katika familia. Kwa hiyo inaweza kuwa hata we mwenyewe jiko lako limekusababishia kitambi familia nzima, jiko lako limekusababishia, limebomoa afya ya baba, mama na watoto. Mama ana kisukari, baba ana kisukari, watoto huku na wenyewe ni shida, kila siku wanalalamika na magonjwa. Hayo yote yanaweza kutatuliwa, lakini dada Saida amedhamiria kumbadilisha mama, kwa sababu mama ndo anayelea familia, mama ndo anayekusudia apike nini na aache nini. Sasa baba pia ana mchango wake mkubwa. Akibadilika baba anakuwa front line kuhakikisha kwamba familia inakula vizuri. Sio baba anatoka kazini anakuja na bunda la biskuti, baba anatoka kazini anakuja na lita 5 za vinywaji. Tunawezaje kuibadilisha familia sasa ikawa na mtizamo chanya? Tunataka tuibadilishe familia yetu kuanzia katika ngazi ya familia, ngazi ya chini kabisa, tusianzie juu. Karibu sana Mama's Food Fair. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Katika tamasha hili la Mama's Food Fair 2017 tulikusudia kuwakusanya watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, wale ambao wana makusudio mema ya kubadilisha mfumo yao ya maisha katika vyakula na mienendo mingine. Lakini pia tulikusudia kuwakusanya watu ambao wamepata angalau matunda hata yale madogo tu baada ya kubadilisha mfumo wao wa maisha. Nilikuwa na furaha yangu ya dhati kabisa kuwa pamoja au kujumuika pamoja na mama yangu Stella Hilal, mama yangu, mama mchungaji mlezi wangu wa kiroho. Nilikuwa na shauku ya dhati kabisa kukutana naye siku hiyo ndani ya Mama's Food Fair event, lakini ameniambia kwamba kumetokea na changamoto na dharura fulani. Nitapenda lakini nipate mawili matatu kutoka kwake. Karibu sana mama yangu Stella Hilal.
Asante sana dokta.
Umekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya The Healthy Eating Academy, na wewe kama mama mchungaji unajisikiaje kuifahamu elimu hii ya sayansi ya mapishi?
Kwa kweli mimi nimejisikia vizuri sana kuifahamu elimu hii ya sayansi ya mapishi baada ya kujifunza mambo mengi kutoka kwako, na kwa kweli nikagundua kweli tumelemewa sana na sukari na wanga. Sasa baada ya
Kiujumla mama yangu, wewe mwenyewe umepata mabadiliko gani katika programu hii?
mimi binafsi nimepata mabadiliko makubwa, sababu hapo nyuma kabla ya kujiunga na Healthy Eating nilikuwa napata shida sana ya kuugua malaria za mara kwa mara, na nilikuwa nikitumia dawa za malaria labda hata mara tatu
Na nani mwingine umebadilika wewe tu au umeweza kubadilisha hata familia? Kuna jambo hapa sasa hivi watu wengi sana linawakumba kwamba yeye anaweza kubadilika lakini anashindwa kumbadilisha mume wake. Wewe mama mchungaji ulifanyaje kumbadilisha baba mchungaji?
Mimi mume wangu alipoona nimeanza kuingia kwenye hiyo program, of course mwanzoni alikuwa ananiangalia na nifuatilia, baadaye akaona kuna matunda na yeye akajiunga.
Yes. Okay, akaanza kutekeleza.
Kwa hiyo na yeye amepata mabadiliko tu makubwa kiafya. Kwa hiyo sote kwa pamoja tumepata matokeo mazuri, ingawa bado vijana wetu nao wanatufuatilia, wameyaona, lakini bado wao hawajaamua.
Bado wanavutwa na ulimwengu wa vitu vitamu, vitu vya sukari. Mama mchungaji, umekuwa ni mtu ambaye umewa inspire, umewavutia watu wengi sana na umewapasha habari watu wengi sana. Katika wale uliowapasha habari kuhusu sayansi ya mapishi, unaweza ukaniambia kwamba wanakupa feedback gani kutoka katika kile ambacho wamekuja kukivuna? Unajua, unapompa mtu taarifa, tarajia atakuletea matokeo. Ni matokeo yapi ambayo anakuletea wewe?
Kwa kweli watu kadhaa ambao niliongea nao wako waliojiunga na wanaendelea tu vizuri, wananipa matokeo mazuri na hata mimi mwenyewe nayaona. Wako wengine walianza wakaishia njiani, lakini nadhani baadaye wataendelea tena. Lakini kwa wale ambao waliendelea na hii program, maendeleo ni mazuri sana.
Okay.
Wameona faida za program hii ya Healthy Eating Academy.
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Wewe kama mlezi wa kiroho, mimi siku moja nikasema kwamba kwa sababu nimeweza kukubadilisha wewe na umepata matunda, tumekuepusha na stress zinazotokana na magonjwa, tumekuepusha kutumia dawa zisizokuwa na ulazima wa kutumia, pia tumembadilisha mume wako. Mbali na hivyo, tumewagusa majirani zako wote ambao wewe unaweza kuwafikia kwa kinywa chako. Je, kama mama mchungaji, utapenda siku moja umwalike Dr. Boaz aje asaidie kuwatibu watu au kuwaelimisha watu ambao unawachunga kiroho kuhusu sayansi ya mapishi?
Kabisa hiyo ipo. Kuna siku tu tutajipanga vizuri, tutaandaa makongamano. Kuna makongamano mbalimbali, tunaweza tukaandaa la wanawake, tunaweza tukaandaa la kanisa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tutakualika siku moja ikiwa na nafasi nzuri, sababu watu wengi wanapenda kusikia na kujifunza mambo haya ya sayansi.
Nitapenda pia. Watu wengi wanataka kujua mama yangu Stella Hilal unapatikana wapi na wewe ni mama mchungaji kanisa lipi, ili wengine wanaweza kukutembelea pia. Wewe ni mama yangu ambaye kiroho najua yeah.
Mimi Nawakaribisha sana. Mimi na mume wangu tunachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo liko Mbezi Beach, karibu na Art Gallery, ni nyuma ya Art Gallery.
Okay.
Hapo ndipo tunapopatikana.
Okay. Siku moja nilikuwa napita, nadhani nilikuwa napita na kuja kanisani pale, nilikuwa nakuletea kitabu nadhani.
Ndio.
Nikaona kuna shule pale. Ya, hapo na penyewe wewe unahusikaje pale?
Ndio. Pale pia tuna shule ya watoto. Sijakupata kidogo hapo ulisema.
Kwa hiyo pale mna shule ya watoto, naweza nikaleta mtoto wangu pale akasoma?
Tunawakaribisha, tuna watoto, tuna nursery na primary kuanzia darasa la kwanza
Mnachukua watoto kuanzia darasa la ngapi?
mpaka la saba pamoja na nursery school.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, hata kanisani tunakaribisha mtutembelee watu wanaotoka maeneo haya.
Okay. Kwa hiyo sasa nachoshukuru ni kwamba wewe huwa unawalea watu kiroho, na pia unapomuona anateseka sana na magonjwa unamshauri vizuri.
Tunawakaribisha sana kabisa kabisa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana Dokta, Mungu akubariki na wewe.
Na Mungu akuzidishie mengi. Msalimie baba mchungaji.
Asante sana, karibu sana.
Asijui katoka au yupo.
Nimetoka kidogo tu.
Haya, msalimie sana, mwambie Dr. Boaz alikuwa anakusalimia. Mungu akubariki.
Haya, asante sana.
Haya, asante. Mungu akubariki, asubuhi njema.
Asante sana na wewe, asubuhi njema.
Huyo alikuwa ni mamangu Stella Hilal. Ni mamangu wa kiroho. Ni mamangu wa kiroho na pia ni mwanafunzi wangu wa sayansi ya mapishi. Amepata matunda makubwa sana. Unajua mama anaongea kwa vituo, kwa hiyo vitu vingine vingi hawezi akavisema, lakini amepata matunda makubwa sana. Siku moja amenitumia message yake akiwa akiniambia jinsi gani amepata matunda ndani ya sayansi ya mapishi. Unajua kuna kitu ambacho kinawatesa watu, yani na kinawauzi watu, kule kuugua mara kwa mara, kumeza meza dawa. Unajua kingekuwa kitambi hakiji na maafa yake, watu wengi wasingekuwa wanawaza kwamba inaweza kuwa ni kitambi kinachonisumbua. Lakini ubaya wa kitambi kinakuja na maafa yake, kinakuletea homa za mara kwa mara, kinakuletea unashindwa kupumua vizuri, unashindwa kuwa unatembea kwa kujidai bila kuhema ovyo, kinakuondolea nguvu za kiume, kinakuletea ugumba, kinakuletea maumivu wakati wa hedhi, kinakuletea hedhi mbovu inayoambatana na machunusi uso mzima, yani kinakuletea hedhi mbovu inayoambatana na kuharisha, yani kinakuletea vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba unapomiliki kitambi huo ni mwamvuli ambao ndani ya mwamvuli kuna vitu vingi sana ndani yake. Kwa nini usihudhurie katika tamasha hili la Mama's Food Fair? Karibu sana na kuhakikishia hautajutia hata kidogo. Tiketi zinapatikana ofisini kwetu Healthy Eating Academy, Mwananyamala. Unaweza ukatembelea ofisini kwetu leo Alhamisi na Ijumaa. Ijumaa kesho ni mwisho wa kuuza tiketi. Kwa hiyo hakikisha unapata tiketi leo. Unaweza ukalipia kwa M-Pesa au unaweza ukalipia kwa Tigo Pesa au unaweza ukafika ofisini kwetu. Tiketi ni chache sana. Wahi, tuje tusaidiane kutibia familia yako, ndugu zako, jamaa zako. Pia mtaarifu au mtumie ndugu na rafiki ujumbe huu ili aweze kupata, asikose siku hiyo.